Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital. Karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, na leo tupo na gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele yaandika: Lissu akubali mziki wa Samia, ahidi kurejea nchini Januari 25 mwaka huu, apongeza uamuzi wa rais kwa kutoa zuia mikutano ya hadhara. Dr. Dugange amsimamisha kazi mhandisi. Familia yaomba uchunguzi kifo aliyechapwa fimbo 280 Arumeru. Shaka afunguka CCM kuipongeza serikali kwa kukomesha ukandamizaji wa haki. Mapya yaibuka mkaguzi wa polisi aliyefia gesti. Tuamini katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele. Shaka, CCM inaipongeza serikali kwa kukomesha ukandamizaji wa haki. Asema Rais Samia, Dr. Mwinyi wameletwa kutetea wanyonge juu ya dhuluma na manyanyaso. Mikoa ya Morogoro, Mwanza yakumbwa na mafuriko. Naibu TAMISEMI atoa fundisho Bunda. Mwelekeo mzuri wa siasa nchini wampaisha Rais Samia kimataifa. Lissu aweka matumaini kuhusiana na katiba mpya, ahidi kurejea Januari 25. Hizi ni habari katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tuhamie ukurasa wa nyuma wa magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanahabari. Mlandege mabingwa wapya kombe la Mapinduzi, wailalua Singida Stars magoli 2-1. Musonda atambuliwa rasmi viunga vya Jangwani. Simba ya lala magoli 1-0 kwa Al Dhafra Dubai. Tukihamia katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma, Yanga Sport Club na Musonda kumekucha kuungana na kikosi kambini. Simba Sport Club yachapwa bao 1-0 na Al Dhafra ya Dubai. Mtibwa Sugar yatoa sare 1-1 na KMC Manungu. Tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @MwanahabariDigital. Langu jina ni Merisela Severini.